Tumekamata watu watatu kwa kupatikana na risasi 1493 za silaha za kivita. Hii tukio limetokea tarehe 8 majira ya saa 7 kama saa 8 kasorobo hivi katika kijiji cha Korongwe, tarafa ya Kirando, wilaya ya Nkasi, mkuu katika mkoa wetu huu wa Rukwa. Tulipokea taarifa fiche kwa kushirikiana na raia mwema, tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa na hizo risasi 1493 za silaha za kivita aina ya AK47 au SAR kinyume cha sheria. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba kulikuwa na wavuvi 7 ambao walizikuta risasi hizo zikiwa mapangoni kando kando mwa ziwa Tanganyika. Wao wavuvi hao 7 walidhania kwamba ni madini kwa sababu zilikuwa kwenye maboksi. Wao walidhania kwamba ni madini ya dhahabu. Walipokutana na hao watuhumiwa wakaamua kuzinunua hizo risasi boksi moja, na boksi moja jingine lilikuwa limebaki kwa mtu mwenye mitumbi yao ile wanayovulia. Lakini tumewahoji watuhumiwa hao kwa nini walizinunua. Bado hatujapata taarifa sahihi kwa nini walikuwa na nia gani za kuzinunua hizo risasi. Lakini kwa hiyo tumezipata risasi zote hizo 1493. Tunapeleleza kwa kina ili tujue nia yao ilikuwa ni nini. Tutakapokuwa tumekamilisha upelelezi, tutatoa maamuzi, aidha tuwapeleke mahakamani au hasa kutegemea nia yao ilikuwa ni nini kuzinunua hizo risasi zote hizo. Tukio hili limetokea tarehe 28 tarehe 23 mwezi wa 8 mwezi uliopita, majira ya saa 1 usiku, maeneo ya Kashai Edeni B, kata ya Momoka na Mazwi, kata ya Mazwi, tarafa ya Ruiche, wilaya ya Sumbawanga, mkoa wa Rukwa. Katika doria walikamata watuhumiwa wawili huko Kashai wakiwa na risasi 14 za shotgun. Pia walipatikana wakiwa na vipande 31 vya magamba ya kobe na nyama za pori vipande viwili, manyoya ya nungunungu vipande viwili na nyaya 7 wanazozitumia kutegea mitego ya wanyama hao. Mikuki pia tulipata mikuki miwili na mishale miwili ambayo inawawezesha kutekeleza vitendo vyao vya ujangili katika mapori yetu. Watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi utakapokamilika. Lakini pia ndugu zangu, tunawashikilia watu 31 kwa kupatikana mali ambazo zinadhaniwa kuwa ni ya wizi. Tulikuwa na operation maalum ya kukamata pikipiki mbovu na zinazosababisha ajali barabarani almost mwezi mzima. Tulipewa amri kutoka makao makuu kwamba tuzikamate, lakini sasa sisi kwenye mkoa wetu ukawa kama kuna kawimbi kanajitokeza ka wizi wa pikipiki. Kwa hiyo tulipokuwa tukiwakamata tulikuwa tumejiongeza zaidi kwamba tunakamata hizo pikipiki, tunajiongeza, tunafuatilia na uhalali kwamba wanamiliki, je, wanamiliki kihalali? Kwa hiyo tumekamata jumla ya pikipiki 31, tuliwakamata watuhumiwa 31 wakiwa na pikipiki 21 ambazo umiliki wake ni wa mashaka. Kati yao 7 tayari tumeshawafikisha mahakamani kwa sababu nimewaambia ni tarehe hii ilikuwa tangu tarehe 4 mwezi uliopita hadi tarehe 4 mwezi huu ndio hiyo operation ilikuwa inafanyika. Kwa hiyo tumekamata watuhumiwa pikipiki 31 ambazo tulikuwa tunazitia mashaka kwamba ni za wizi, 21 tunazitilia mashaka kwamba ni za wizi. Kati ya hao watuhumiwa, kwa sababu ni mwezi mzima, 7 tayari tumeshawafikisha mahakamani na watatu kati yao wameshahukumiwa kifungo jela. Watuhumiwa wengine watafikishwa mahakamani pale ambapo tutakamilisha upelelezi. Hii ilikuwa tarehe 6 mwezi huu wa 9 2021 majira ya saa 8 katika kijiji cha Kamwanda, kata na tarafa ya Kirando, wilaya ya Nkasi, mkoa huu wa Rukwa. Kupitia taarifa fiche zilizotufikia tukafanikiwa kumkamata mtuhumiwa sugu wa uvunjaji. Au amefanya matukio hayo inasemekana pia katika mikoa ya jirani, mikoa yetu ya jirani ya Katavi, Songwe, amefanya haya matukio ya uvunjaji. Tunaendelea kuchunguza, lakini yeye tulipompata, tulipompekua, tulimkuta na kompyuta mpakato, hizi laptops aina ya Samsung Chrome na moja aina ya HP. Kwa hiyo ina maana tumpata nazo mbili, printer moja, mashine ya kupimia mapigo ya moyo, begi mbili ndogo, adapter moja ya kompyuta, chaja ya simu USB, kebo, vikombe viwili vya udongo, sufuria moja, ambavyo hivi vyote ni mali ambayo walizipora kutoka kwa Jerome Long. Huyu ni raia wa Kimarekani ambaye ni missionary. Viliporwa tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa vitu vyote hivyo tumevikamata, na tutakapokamilisha upelelezi na majirani zetu, kwa sababu inaonekana ni mvunjaji sugu huyu, tutamfikisha mahakamani. Lakini pia tunawashikilia watu watano.
Kwa kosa la mauaji. Ni tarehe 8 mwezi wa 9, jeshi la polisi tulikiwa tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano, kati yao wakiwemo askari watatu wa SUMA JKT ambao ni walinzi wa chuo cha taaluma ya udaktari wa tiba kiitwacho Bakhita, cha Mtakatifu Bakhita kilichopo wilaya ya Nkasi mkoa wa Rukwa kwa kosa la kumpiga na kumsababishia kifo mtuhumiwa ambaye walimkamata kwa kosa la wizi. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani muda wowote upelelezi utakapokamilika. Nitoe wito, mimi Kamanda Mwampaghale William Timothy, kamishina msaidizi wa polisi, natoa wito kwenu ninyi waandishi wa habari na kwa wananchi, tafadhali mtoe ushirikiano na sisi. Tukio lolote ambalo mnalihitaji, mnaliona kwamba linahitaji uangalizi wetu, mtupe haraka ili tuweze kufika kwa wakati, kuweza kuhakikisha kwamba mkoa wetu uko salama na amani.